Haleluya! Tutashangilia tena Yesu Kristo kwa utukufu wake. Mungu akubariki wewe ambao umeacha kazi zako na umeona siku ya leo ukuyo mwabudu Bwana. Mungu akubariki. Pia tutakuwa wima na tuko nasoma neno la Mungu. Tusimame tusome neno la Mungu ndani ya kitabu kia Mezali 28 na mstari wake wa 13. Mezali 28 na mstari wa 13.
Tunasoma kitabu cha Mezali 28:13 yake, tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Yeye anayefunika makosa yake
Yeye anayefunika makosa yake hata sitawi,
hata sitawi, lakini yeye ambaye anayakiri
lakini yeye ambaye anayakiri na kuyaacha
na kuyaacha atapata rehema. Amen.
atapata rehema. Ni neno la Bwana. Tuko na somo ambayo tutazungumza kwa muda mchache, inasema kutubu ni funguo ya kutufungulia milango ya mbingu. Haleluya! Kutubu ni funguo ya kutufungulia milango ya mbinguni. Bwana tusaidie sana. Na kwa nini tumesema ya kwamba kutubu ni funguo ya kutufungulia milango ya mbingu? Na tunajua tunapobatizwa tayari milango ya mbingu inakuwa wazi kwetu. Hii somo inapenda tuambie ya kwamba unaweza kuwa umebatizwa tayari, lakini milango ya mbingu kwako haijafunguka. Haleluya. Unaweza kuwa ulishabatizwa, lakini kubatizwa haiwezi kufungulia njia za kwenda mbingu. Lakini kitakacho kufungulia milango ya kwenda mbingu, yale maisha ya toba. Haleluya. Yale maisha ya nini? Maisha ya toba. Kwa kuwa watu wengi ambao walishabatizwa hawaishi maisha ya toba. Na kwa nini tuko na obligation ya kuishi maisha ya toba? Kwa kuwa mwanadamu kila leo ni mwenye dhambi. Haleluya. Mwanadamu kila leo maisha yake ni maisha yenye dhambi. Na ingawa tuko wenye dhambi, tunapaswa tembea na maisha ya toba kila wakati na kila dakika. Bwana tusaidie sana. Ni kusema kama unapenda na wewe kuwe mwenyeji wa wale watariti ufalme wa Mungu, ni sherti utembee katika maisha ya kutubu na kuacha kwa kweli. Haleluya. Na watu wengi wanaweza jiuliza kwa nini pastor anatuambia tutubu? Tutatubu nini? Ile ambayo utatubu ni dhambi na makosa ambayo unaweza ifanya kupitia tembea vibaya na Mungu, unaweza ifanya kupitia mwingine mwanadamu. Haleluya. Na hii dhambi utaitubu kama vile tafsiri ya dhambi. Dhambi ni kuasi sheria za Mungu. Haleluya. Dhambi ni kugeukia Mungu, afanya vitu vyenye biko andeore ya recommandation za Mungu. Bwana tusaidie sana. Na hii dhambi ilizaliwa wapi? Dhambi ilizaliwa katika bustani ya Eden. Ni pale dhambi ilizaliwa. Mungu anaumba Adamu na Eva, anabatia pale kwa upendo wote. Mungu anawapenda na Mungu alikuwa na mipango mizuri nao. Mungu alikuwa na maproje za mzuri nao, lakini muovu shetani akaingiza dhambi kwenye bustani ya Eden. Mungu anaambia Adamu, hii mti minatia hapa unaweza kula kila kitu, lakini hii hauwezi kula wala hauwezi gusa. Na shetani akajua ya kwamba ili mwanadamu nimtenganishe na Mungu, inalomba niingize kitu inaitwa dhambi. Na shetani ataingiza namna gani? Shetani anajua ya kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha ya tamaa kila leo. Akamwambia Eva, Mungu amesema msikule mtunda ya hii mti. Mungu alijua siku mtakula mtafunguka macho na mtakuwa kama vile Mungu. Eva kama vile mwanadamu anayejaa tamaa, aliposikia atakuwa kama Mungu, akasema nivunje sheria ya Mungu lakini nikuwe kama Mungu. Haleluya. Na hapa Eva akachukua ile tunda akakula, akapelekea mume wake, mume wake akakula, na pale wakaasi sheria ya Mungu, na ni pale dhambi ilizaliwa. Bwana tusaidie sana. Na wakati dhambi inazaliwa, ghafla wakajiona wanakuwa watupu. Utukufu ya Mungu ilikuwa inawafunika ikawaacha. Ndio maandiko yanasema wote wanaotenda dhambi wanapungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Nikusema kila leo unapoishi katika maisha ya dhambi, utukufu wa Mungu haiko juu yako. Na ukipenda utukufu wa Mungu ikuwe juu yako, ni sherti ukuwe mtu wa kutubu kwa kweli na haki. Haleluya. Na kama utukufu ya kwanza ilitoka juu ya dhambi, unapotubu, maandiko yanasema ya kwamba ile utukufu ya nyumba ya pili itapita utukufu ya nyumba ya kwanza. Ndio kusema unaweza kuwa ulipoteza utukufu ya kwanza kwenye maisha ya dhambi, lakini wakati unarudilia Kristo kwa kutubu na kweli, ile utukufu ya pili Inakufunika tena, inakutia tena katika uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Na undugu wa Adamu, Mungu akakuwa anakaba visite, kwa kuwa Mungu alikuwa na kawaida. Leo alikuwa na visite Adamu kila jioni, na akafika ile siku mubustani ya Edeni, akamuita Adamu, Adamu. Adamu akanyamaza kimya. Mungu akaita, Mungu akamwambia uko wapi? Adamu akasema niko hapa, nilisikia sauti yako nikajificha. Akamwambia kwa nini umejificha? Inawezekana ulishakula tunda ya ile mti nilikukataza usikule. Haleluya. Kila mwanadamu mwenye kuishi mu maisha ya dhambi anakuwa anaweka separation entre yeye na Mungu wake. Haleluya. Na wengine wanajigamba wanasema Yesu alikuya kaondoa barriere ilikuwa mbele ya mwanadamu na Mungu. Ndio, ni vizuri, lakini barriere ya kweli yenye inatenga mtu na Mungu ni dhambi. Haleluya. Ndio inatutenga na Mungu. Bwana tusaidie sana. Na wakati Adamu alisema hivi, akaambia Mungu, ule mwanamke mwenye ulinipatia njoo mwenye alinidanganya. Eva na akasema ile nyoka njoo ilinidanganya. Na Adamu na Eva bote habakukuwa na roho ya kujuta. Kwa kuwa bangekuwa na roho ya kujuta, hangelisema ni Eva alinidanganya, Eva hangelisema ni nyoka alinidanganya, lakini wangeshuka kwenye magoti waambie Bwana tumekosea, Bwana angaliwasamehe. Na ni Wakristo wengi kuliko utubu. Ambia Baba, kama mimi nilizini Mungu, ni juu niona watoto wanatala la njala. Ile ni kujitetea. Haleluya. Kama nilienda lewa, ni juu nilikuwa na rafiki fulani ndio alinidanganya. Unajitetea. Mungu anabezua ujitetee. Mungu anapenda moyo ya kuvunjika, moyo ya kutubu, moyo ya kiri makosa na dhambi. Ile ndio Bwana anahitaji. Haleluya. Leo tunakuwa Bakristo ambao tunapenda sana kujitetea. Kama vilifika hivi, juu naona pastor maisha leo iko magumu, ndio maana nilianguka mwa ile dhambi. Mungu hana bezua vile vyote. Haleluya. Mungu iko na bezua ya mtu wa kutubu kwa kweli na haki. Bwana tusaidie sana. Na hapa Mungu akaita Adamu, Mungu akaita Eva, na Mungu akaita ile nyoka. Na Mungu alipowaita akapenda tie kila umoja mpatie punition. Haleluya. Na wakati Mungu anapatia Adamu na Eva punition, ni kusema kila zambi unaoifanya kuna kuwa kama matokeo ya ile zambi unaoifanya. Haleluya. Tunaenda pale, najua utanielewa vizuri. Na hii zambi Mungu akaita Adamu, akaambia Adamu, kuanzia leo Adamu, kwa kuwa umeasi, umeshindwa kutii sheria yangu, mie Mungu binasema usikule, uona kula, umetokotolewa mavumbini na mavumbini utarudi. Haleluya. Kwa ajili ya dhambi Mungu akaumba kifo. Mungu aliumba mwanadamu aishi naye maisha ya milele, lakini kwa dhambi ikaumba kifo. Ndio Mtume Paulo anasema eti mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya. Akaongezea Adamu akamwambia kuanzia leo utakula kwa jasho ya uso wako. Akaongeza ya tatu akamwambia miba na michongomo nimekuoteshea, nikusema magumu, shida, nimeweka milima na mabonde kwenye maisha yako Adamu utaipitia. Na ya tatu ya nne akamwambia nimeweka uadui katikati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Mungu akaweka quatre punition kwenye maisha ya mwanadamu juu ya dhambi. Haleluya. Na hii zambi banaita zambi ya asili, na kila mtu anayezaliwa anazaliwa kwenye hii zambi ya asili. Bwana tusaidie sana. Kila mwenye alitoka muuzao wa Adam anazaliwa katika hii zambi ya asili, na hii zambi ya asili inatoka kwa ubatizo kwa maji mengi, ndio zambi ya asili inatoka. Haleluya. Lakini ubatizo inatosha zambi ya asili, lakini haitoshe makonsekansi za zambi ya asili. Bwana tusaidie sana. Zambi ya asili, sasa tunapobatizwa tunatoka mwa ile zambi ya asili. Ni konsekansi za ile zambi ya asili sasa tunabatizwa ziko pale pale. Mungu aliambia Adamu akasema, kuanzia leo nilikutosha mavumbi, utarudia mavumbi. Nikusema Adamu, kuanzia leo kufa utakufa. Na ndio maana unakutana leo hata ubatizwe, ishi na unajua ya kwamba kufa nitakufa, kwa kuwa kuna mzazi mwenye alifanyaka dhambi na ile matokeo na shie tunaivuna. Hata unabatizwa utakula kwa jasho yako. Haleluya. Na ndio maana kutana leo kupata binakuwa vigumu sana. Mungu hakutuumba vile. Mungu aliumba mwanadamu aikale akule kwenye Mungu alimtengenezea, lakini dhambi ikatutuma tuishi maisha ya kukula kwa jasho. Hata unabatiziwa utakula kwa jasho, kwa kuwa ni matokeo ya dhambi ya asili. Haleluya. Hata unabatiziwa utakutana na maprobleme, njoo miba na michongomo. Watu watakukatala bila sababu, wengine wanakusemea bongo bila sababu, wengine wanakuchukia bila sababu. Ni miba na michongomo Mungu ameiweka, na hata uombe namna gani Mungu hatakupitishia, kwa kuwa ni sheria ameweka. Haleluya. Hata Kristo yeye peke Anaambia Baba, Bwana, ikiwezekana kikombe ikinipitie. Mungu akanyamaza kimya. Maana yake ni kusema uombe usipoomba, kila kikombe lazima utakitumia. Haleluya. Hii yote ni matokeo ya dhambi. Ya nne, Mungu akamwambia, nitaweka uadui katikati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Haleluya. Na leo ile uadui iko katikati ya mwanadamu na ulimwengu wa giza. Hata mama yako alikuzala kwa mchawi, hana huruma na wewe, kwa kuwa Mungu aliwekaka nini? Aliwekaka uadui pale. Haleluya. Hii ni matokeo ya dhambi za asili. Bwana tusaidie sana. Na tunapoingia muzambi zetu za kawaida, hata unatubu, matokeo ya dhambi utaishi. Haleluya. Najua pale hamunielewi. Hata unatubu sai, kuna matokeo mengine ya dhambi itaishi tu pale pale hata ulishatubu. Ulishatubu, ulishasamehewa, lakini matokeo ya ile dhambi utaifanya nini? Utaikonsome. Nikupatie mfano. Unaishi maisha ya ukahaba, kesho mukahaba unapata mo magonjwa. Kisha hapo pale unaokoka, unakuwa Mkristo, unakuwa mwinjilisti, umeokoka, samehewa, mbingu unaenda, lakini ile magonjwa iko pale pale, ni matokeo ya dhambi, unatakiwa kuikonsome. Ulikuwa mwizi bana kutosha meno, hata unaokoka, Kristo hatarudisha ingine meno, utabakia na bialama vya dhambi, matokeo ya dhambi. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunapofanya dhambi, jua kwamba katika hizi dhambi tunazozifanya, matokeo ya hizi dhambi hata kule mbele itatokea na tutaishi. Na mwingine anakuambia mimi ndafanya hizi dhambi kisha nenda tubu. Ndio utatubu. Mungu ni Mungu wa rehema, atakusamehe, lakini matokeo ya zile dhambi sharti aivuna tu. Haleluya. Hii dhambi ya asili ndio ilikuwa kiini ya dhambi zote. Bwana tusaidie sana. Na shetani alijua ya kwamba ili aingize mwanadamu kwenye dhambi, atakiwa atwale mwanadamu amgeuze, geukie Mungu, kisha mwanadamu afanye iliyo kinyume ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na zambi zetu tunajua za kabana, haiko ndo zambi zitaweza hukumu watu. Ni zile zambi za kidogo kidogo zetu tuna negligaka, ndo zambi zitahukumu watu. Haleluya. Kama mtu anajua kisi kuiba ni zambi, zini ni zambi, kuua ni zambi, na unasema mimi siuwake tena, mimi siibake tena, mimi sizini tena. Eske roho yako ingali na upendo? Anasema umpende jirani yako kama wewe. Mimi niko mlokale, nimebatizwa, ubiri kanisani, mimi naimba. Eske roho yako alitunda ya upendo katika roho yako? Na maandiko yanasema wale wasiokuwa na mapendo haiko ba Mungu, ni ba shetani. Haleluya. Mie sikuleta na bya batu. Eske na kutetana ulishakaacha? Oh, kalemo, mimi nishaacha zambi, nishaacha zambi, na wewe uko na détruire mafoyer za watu wengine. Haleluya. Hii zambi za kidogo kidogo ndio zitatuhukumu. Bwana tusaidie sana. Tunasema ya kwamba kutubu ni funguo ya kutufungulia milango ya mbingu. Haleluya. Ndio maana leo tunaomba, Kongomani tunaomba, Afrika tunaomba sana, lakini majibu ya maombi ni kidogo sana. Tunaomba na tuko na hypocrisie, tuko ba hypocrite. Ye peke Mungu anasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele kwa masikio yangu. Ndio mkiswahili nyingine kusema maombi yako sina besoin hata niisikie. Haleluya. Ndio maombi tunaomba na unajiuliza ke Mungu ananisikia. Mungu atakusikia namna gani na roho yenye kujaa kutu? Haleluya. Uko naomba tu na uko naangalia mwenzako unasema huyu angelikufa hata basi, na mko kumugaga. Na unasema na mimi naombaka niko Mkristo wa SSR. Ndio SSR tunakujua saa vile Mkristo, lakini mbingu hazikujue kama vile Mkristo. Haleluya. Na wakati yenye unapenda uombe na maombi yako ijibilike, acha kwa kuambia Mungu akupatie Bwana. Acha kwa ya kulomba Mungu nyumba, ya kulomba Mungu gari. Piga magoti, ambie Mungu mimi nakia tubu kwa kweli na kwa haki. Utakuwa hauyasema neno, Mungu yeye peke atakuwa alishakujibu. Haleluya. Lakini leo unakutana mtu anaishi maisha ya dhambi, hana muda wa kutengeneza. Lakini huyu mtu kila mara hakosake mu maombi. Oh, niko mjene ya 40 jours, niko mjene ya 21 jours. Uko na tesa estoma yako bure. Oh, niko mjene ya 3 jours sec, utagonjwa estoma kwa bure. Haleluya. Oh, mimi naombaka, mimi napanda milima, uko anachokea bure. Haleluya. Mungu hana lazima ya maombi ya wenye dhambi. Mungu ni Mungu wa watakatifu wake, na hakuna mtu anaweza kuwa mtakatifu pasipo kuishi toba ya kweli. Leo tunaomba, tunatumikia Mungu, lakini katika machafuko. Bwana asifiwe sana. Katika machafuko. Na hii toba ya kweli inaturudishia tena uhusiano bora pamoja na Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Kutubu inarudisha tena uhusiano bora pamoja na Mungu wetu. Haleluya. Ndio kusema unaweza kuwa ulikuwa ulishaishi maisha ya dhambi, lakini leo ukiamua tu kusema na mie leo mimi natatubu kwa kweli, uhusiano bora na Mungu automatically narudia. Unaanza kusema neno moja, Mungu anaisikia na Mungu anaijibu. Haleluya. Kutubu kwa kweli inaondoa hukumu kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kila mtu mwenye anaishi mzambi, hukumu inakuwaka juu ya kichwa chake, na kila ule anaishi maisha ya utakaso, hukumu haikuwake juu ya maisha yake. Haleluya. Na njia moja ya kutuma uishi maisha ya utakaso haiko kujifungia munyumba, lakini kupiga magoti yako kunalilia Bwana usiku na mchana, Baba unisamee. Ndio maandiko yanasema aseme Mkristo jua haiwezi shuka kama angali na hasira kwenye moyo wake. Haleluya. Kutubu kwa kweli naondowaka mtu katika maisha ya utumwa. Ndio maandiko yanasema wote wanaotenda dhambi ni watumwa wa dhambi. Haleluya. Sasa utaendelea kuwa mtumwa mpaka lini? Utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi mpaka lini? Hauyasema bongo, hauyasikia roho inatulia. Hauyachukia bengine, hauyasikia roho inatulia. Uko mtumwa wa dhambi. Bwana tusaidie sana. Uko mtumwa wa dhambi. Si tu aba mama ba makartier, unakutana mama iko nakosa na chakula ya kukula. Mimi iko napata poison, anapatia watu poison. Na yeye peke haganye kitu. Ule ni mtumwa. Haleluya. Ni mtumwa. Bwana tusaidie sana. Na wewe mtoto wa Mungu hautakiwi kukaa kwenye utumwa wa shetani. Unatakiwa kutubu na Mungu anakutosha katika utumwa wa dhambi. Haleluya. Na kuna kuwa njia tatu ambao mwanadamu anaweza tenda ndani dhambi. Na njia ya kwanza ya kutenda dhambi, tunatenda dhambi ya kwanza kwa mawazo yetu. Haleluya. Oh, mie na hekima ya mingi sionge yake bia mingi, mimi sina dhambi. Kwa mawazo yako. Oh, mimi nijifungia munyumba in semaine, siko natoka. Je, mawazo yako yalikuwa namna gani? Njia ya kwanza ya kufanya dhambi ni kwa mawazo. Ukiona mtu anaua mwingine, ilianzia kwanza katika mawazo yake. Ukiona mtu anatendea mwingine mubaya, jua ilianzia kwenye mawazo yake. Haleluya. Mtu akikufanyizia vya mubaya, hakubianza ile sali kufanyizia hivyo, lakini bilianza kwanza kwenye mawazo, akafikiria, akafikiria, ndio akapoze acte. Sasa kumbe zambi ya kwanza ni zambi za mawazo. Njia ya pili ya kufanya zambi ni kwa masemi yetu, kwa mdomo wetu. Njia ya pili ni kwa kinywa chetu. Bwana tusaidie sana. Na inalomba kila Mkristo kinywa chake kitakasike, kinywa chake kitoshe maneno mazuri, kinywa chake kitoshe maneno ya kubariki wengine. Lakini wewe maneno yako tu ni ya kukwaza wengine, ni ya kuteta wengine, ni ya kushuhudia uongo. Ambia Mungu, okoa kinywa changu. Haleluya. Ukiona tu mwenzako madhaifu, ulishaanza ile tangazo. Maandiko ndio yanasema ukiona mwenzako yuko ndani ya shida, muombee kuliko wewe ndio useme mabaya juu yake. Haleluya. Tunachoka na Bukristo ya hipokrizi. Bwana tusaidie sana. Kuliko tuyalishe kanisa na hatuende mbinguni, heri tunaikala kunyumba zetu. Kanisa ni parking ya kwenda mbinguni. Hata kama wewe hauko mwenyeji wa mbingu, bakia kwako. Haleluya. Tubakie kunyumba. Lakini kama tunajua ya kwamba na sisi tuko natafuta ufalme wa Mungu, tukuye kanisani na tukie na roho ya kushuka. Njia ya tatu ya kufanya dhambi ni kwa matendo. Haleluya. Ni kwa matendo. Je, matendo yako ni matendo gani? Njia zako ni njia gani? Matendo naoneshaka mbele ya wengine ni matendo gani? Tunafanya dhambi kwenye matendo yetu, na hii imetuweka tumekuwa mbali sana na Mungu wetu. Na njia moja ya kuturudisha tena ni kwa kutubu. Haleluya. Na siku nilikuwa nafundisha juu ya kutubu kwa kweli, niliambia watu ya kwamba kuna njia tatu za kulomba msamaha. Bwana asifiwe sana. Lakini mwa njia tatu Kristo wa mingi wanatumikishaka mbili wala moja. Njia ya kwanza ya kulomba msamaha, ulikosea ndugu Moise, uende utafute Moise, mwambie ndugu yangu nilikosa, unisamee. Ni njia ya kwanza. Njia ya pili, uende tafuta watumishi wa Mungu wakulombee toba. Njia ya tatu, uende piga magoti yako ulilie Baba, mwambie Baba nimekosa, unisamee. Lakini leo iko contraire. Unaiba telefone ya ndugu Moise, kisha unakia mkanisa au pastor niombee huruma, niliiba telefone ya Moise.
Hata nikuombele msamaha Mungu hataikubali. Juu roho ya Moize ngali na luma juu yako. Wewe ndio muone utengeneze na. Oh pastor, mimi nilizini, nidanganya mume wangu, ulombe huruma. Wende tafuta bwanako mulombe huruma. Haukukosea pastor, wende utengeneze na mume wako, njoo ukuye sasa kwa mtumishi wa Mungu. Tunaheshimia hizi njia mbili, tunasahau njia ya muhimu. Bwana tusaidie sana. Bangapi hapa benye biko amezi? Ulidanganya bwana yako, unaenda kumwambia bwanangu nisamee. Unajua gisi nilitembea hivi, unajua gisi nilifanya hivi. Bangapi biko amezi? Njoo Ukristo ile. Lakini leo tunajua mimi nadanganya bwanangu na kia tafuta pastor. Oh pastor, ulombe huruma, unaona ule mtoto umeenda kuwaka naye hakuwa mtoto wa bwanangu. Ile msamaha Mungu haezi isikia. Juu Mungu anakusabia ungali muongo, juu hauyasema kweli mbele ya mume wako. Na maandiko yanasema nyuma ya msamaha hakuna hukumu. Ukimlomba msamaha kikatala, we kwa Mungu umemaliza. Haleluya. Ni bangapi ulishakosea mtu unajitokeza mbele yake? Tuko bachache, na wengine anajua ndakia maombi mercredi, ndapiga magoti niambie Mungu nisamehe, unaona niliteta mtu fulani. Wewe ndio mwambie akusamehe. Maisha ya kulomba msamaha ni maisha mazuri sana tena. Kwa couple moja nishabapatia tena mfano hapa, mimi nakumbuka. Bibi na bwana banakorogana busiku. Ile siku bwana akalala anageukia ngambo yake, bibi ngambo yake. Busiku bwana anafanya nini? Magonjwa yanaingia. Kunyorosha mkono aguse mwenzake. Mwenzake yuko anatoa mkono anaitupa kule. Juu ya nini? Balilana asiri. Kumbe mwenzake ashatabanika kule. Ananyosha mkono aguse mwenzake amsaidia mbebe kwa hospitali, anatosha mkono anaitupa kule. Sauti ya kuongea haiko tena. Na akabakia vile kwenye mwenzake alibakilia, akakata roho akakufa. Naye analala ngambo yake na hasira. Anaamka asubuhi iko na hasira, apendi hata muone. Akalamuka akaenda mdusha, kanawa, akaenda mkazi. Akaambia mtu wa kazi, mtamuona tu, mtampatia vyakula sasa talamuka. Akaenda mkazi akarudi. Anakutana mwenzake haiko. Sana nenda mkitanda, anakutana mwenzake ashakaukia mkitanda. Haleluya. Nini naacha mwenzake anakaukia mkitanda? Ni kukosa roho ya kusamehe, ni kukosa moyo wa toba. Mkristo haupashwe lala na hasira. Oh, huyu anikosea, siwezi weza kumsamehe. Kwa ajili ya Kristo utasamehe tu. Kuko wengine wanatukoseaka na unasema usistahili kumsamehe, lakini juu ya Yesu Kristo mimi namsamehe tu. Njoo Kristo. Mtu anakufanyia venye mtu aisamehe, ni juu ya Yesu. Unasema juu ya upendo wa Yesu mimi nafanya nini? Mimi nakusamehe. Haleluya. Sema moyo yako, mimi nasamehe bote wenye balishanikosea. Mimi nabasamehe nyie bote mlishanikosea. Sema vile. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nasamehe bote fani bashafanya nini? Kama namuonekana pale ushamkosea, mwambie mimi nakusamehe. Unaogopa kumwambia? Haleluya. Huko histoire moya, mhubiri moya yuko na ubiri, anaambia watu aseme tuambie kila mtu ase Yesu alishatulipia madeni, hatuna tena madeni. Kumbe anaikala pamoja na baege wake. Na iko na deni ya loyer. Anageukia baege anamwambia, unajua Yesu alishanilipia deni, sina tena deni. Saba anatoka mkanisa, baege anamwambia zangu uko nazinipatia. Hata kusamea haiko vile, tusamee bila condition yoyote. Wenyeji wa mbingu ni wenye kusamehe. Haleluya. Wenyeji wa mbingu ni wenye kufanya nini? Wenye kusamehe. Na Yesu anaweka sheria moja, sheria ya kusamehewa. Anasema Baba, utusamehe kama sisi tunavyosamehe wanavyotukosea. Ndio ni kusema sheria ya kusamehe ni wewe kwanza unasamehe wengine, ndio na wewe mbingu zinakusamehe. Lakini tuko bangapi hapa, wewe usamehe wengine, lakini unapenda Yesu akusamehe. Mungu anakuona kama vile imbwa mwitu. Samehe wengine na mbingu zitatusamehe. Tuhurumie wengine na mbingu zitafanya nini? Zitatuhurumia. Haleluya. Mimi naona tunagunja masura sana. Haleluya. Tunagunja masura sana juu tuko nini? Tuko naongelea juu habari za mbinguni. Haleluya. Wakristo wa kale wakati biko naongelea juu ya habari za kwabo mbinguni, balikuwa bakijuta. Haleluya. Lakini Bakristo ya leo asa, leo pastor Yesu tunamjua na ubiri yaka. Leo hapana. Leo hizi ndio habari za kwenyu mbinguni hizi. Ile ingine tunafundisha ni ya kukuhimiza tu, kukuhimiza, lakini habari za kwetu mbinguni ni habari za toba. Haleluya. Na leo tumekuwa na wahubiri wachache, wale wangali wanahubiri watu juu ya dhambi leo ni wachache. Wengine wanahubiri juu watu wapige mikono. Itakufalia nini watu wapige mikono na mbingu hazikupiga mikono? Leo ni wachache. Na mwingine anasema nikihubiri juu ya dhambi leo hawatatoa.
Haleluya. Mie heri usitoe, lakini uache zambi. Mungu hana besoin ya sadaka yako, iko na besoin ya roho yako. Haleluya. Siku moja pastor mwana niinvite kanisa yake Bukavu, anaambia papa, niko napenda ukefa seminaire kanisa yangu. Nikamwambia sawa, niko naomba Mungu. Après 2 jours akaniandikia akaniambia asema njoo vile tuko na mpango wa mainstruma utatowesha. Pale pale nikaanile ile programme. Nikafanya nini? Nikaanile ile programme. Ni kama kwa besoin ya mainstruma, siambie tu watu watoe kwa roho njema. Lakini il faut lete mhubiri kutoka nje, njoo akuye alete mabitu ya kutosha ya kuiba watoto ya Mungu. Nikaanile ile programme. Haleluya. Kuliko niambie pastor kuya hapo kwa nafsi siko na besoin sikie neno ya Mungu. Ananiambia pastor kuya nitoweshea niuze instrument. Njoo kanisa za leo. Haleluya. Na watu fasi ya vile banapapenda, bali niambia nipane $100 pale ndo ndabarikiwa. Utapana $100, utaongeza na ingine sana, baraka za Mungu hautapata. Lakini pale kwa banakufundisha juu ya roho yako, unaweza kosa hapa chini ya jua, lakini kwa kuwa baliandalia roho yako makao, unapotoka kwenye mwili huu unapata mapumziko mema. Haleluya. Maandiko ndio yanatuambia kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutaongezewa. Shia tuko juu ya mengine, tuko juu ya ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Tuache zambi. Bwana asifiwe sana. Tuache nini? Tuache zambi. Tukiacha zambi tutampendeza Kristo. Mkitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7 tunamalizia hapa. Maandiko yanasema hivi, aseme wazazi wetu walitenda dhambi na leo sasa hawako tena, lakini shie sasa tumebeba. Tusomee pale mwalimu, msomaji atusomee pale Maombolezo 5:7. Wazazi wetu, soma pale
Tunasoma kitabu cha Maombolezo ya Yeremia 5 yake na mstari wa 7.
5:7.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi: Baba zetu wamefanya dhambi, nao hawako, na sisi tumechukua maovu yao.
Inasema nini? Baba zetu wamefanya dhambi nao hawako tena, na sie batoto
Amen.
tumechukua nini yao?
Maovu yao.
Tumechukua maovu ya. Haleluya. Salimia mweko pembeni yako, mwambie zambi ni bombe ya retardement. Mwambie zambi ni bombe ya retardement. Unaweza iweka leo kwenye moyo wako, lakini kwa watoto wenye biko nyuma yako itakuwa na matokeo mabaya. Maandiko yanasema wazazi walitenda zambi, shia hatukukua, lakini shia tumebeba nini? Tumebeba ile laana. Unapokosa roho ya kutubu, uko na laani kizazi yenye inakuya nyuma yako. Na unapotubu kwa kweli, ni kusema hivi, wakati mtu anatubu kwa kweli, maki anasema hivi, mie Pasteur Gloire, mimi nakatala, sitakuwa chanzo ya kuweka laana mujamaa yangu. Mie Pasteur Gloire, sitakuwa chanzo ya kuweka blocage mu batoto yangu. Mie Pasteur Gloire, sitakuwa chanzo ya kuleta umaskini mujamaa yangu. Wakati unatubu, unakatala kuweka laana mujamaa yako, lakini unasema ndatubu juu niweke baraka kwenye watoto wangu. Wewe umezaliwa na wazazi hawakuwa wanajua Mungu, bakaacha laana kwenye maisha yako juu ya dhambi. Na wewe unapenda, ulishajua Yesu, na wewe ache tena laana mjamaa juu ya dhambi. Zambi ni bombe ya retardement, unaweza ifichika humo, itatoka nje. Na kama wewe haukuishi matokeo ya dhambi, watoto wako watafanya nini? Mungu anaambia Adamu, asi Adamu, kufa utakufa, lakini mtoto wake Kaini akaenda uwa Abeli. Laana inatoka kwa wazazi, tembea kwa watoto. Juu ya nini? Kukosa roho ya toba. Ndio maana leo wazazi wa mingi ni balozi, haiko juu baligusa dawa hapana, lakini banaloga pasipo kujua. Wakati unashindwa kutubu, unaloga jamaa yako, unaloga uzao wako. Haleluya. Aseme baba zetu walitenda sana, na shie sasa batoto tumebeba mizigo yao. Sasa mimi ndabeba mizigo ya bazazi namna gani? Haleluya. Mimi ndabeba zambi za bazazi yangu namna gani? Kama bazazi yangu walikufa kwenye zambi, mie Pasteur Gloire siwezi kufa kwenye zambi. Juu Kristo alishaniambia ule mwenye anakiri makosa na zambi yake atasamehewa. Sasa mie nikufe tu muzambi kweli, na msamaha ilishakuwa pale disponible. Haleluya. Eske inawezekana kweli? Wewe mtu mzima na akili timamu ukufe kwenye zambi? Msamaha ni bure, hakuna pesa, kisha ukufe kuzambi. Inawezekana basi? Haifeni, haiwezekani. Na Tunaongelea type mbili za zambi, tunamaliza pale. Mwongozi alituiba miniti yetu pale, tuko tunarécupérer kidogo pale. Type ya kwanza ya zambi ni zambi zinazoonekana, na ya pili ni zambi zisizoonekana, yani zambi za siri. Haleluya. Tunajua zambi za siri. Bapagani banafanya zambi za kuonekana, Bakristo banafanya zambi za siri. Na hii zambi ya siri ni zambi ya mubaya sana, lakini zambi ya kuonekana ni zambi ya bien. Juu wakati unaifanya unaiba, Evangeliste Paulia anaona, anakia anakuletea injili, unaamini Yesu, unatubu na unaacha. Lakini zambi ya siri, unaingia mkanisani, unaimba tunaenda mbinguni, unaimba kwaya, unahubiri madhabahuni, kumbe vyenye unafanya musiri ni vya mubaya sana, na watu wanajua ule alishaka okoka, kumbe katika siri. Makahaba na banyang'anyi basi batangulie mbinguni. Haiko makahaba bakule, hapana. Haleluya. Ni wale watu wenye bangali muzambi, benye batapata roho ya kutubu kwa kweli. Lakini wewe unaokoka, unaingia kama kanisa kila siku, lakini roho ya kutubu hauna. Leo Wakristo wanaishi muzambi za siri sana. Haleluya. Hapa sasa yuko mkanisa, après kanisa uko na rendez-vous ya kwenda fanya zambi. Mardi unakia tena ku répétition, après répétition uko na rendez-vous ya kwenda fanya zambi. Zile ni zambi za siri, na zambi za siri zinaua mubaya sana. Bwana tusaidie sana. Dada mwana anabeba mimba, anasema hii mimba ndaifuchika kwetu wasionake. Mwezi ya kwanza anaweza kufuchika, mwezi ya pili anaweza kufuchika, mwezi ya tatu katumbu kanaanza zogea, mwezi ya nne kanaanza zogea, mwezi wa tano kila mtu anajua. Haleluya. Ndio kusema zambi hata uifiche namna gani, siku moja itakwambia unitosha hapa nionekane sasa waziwazi. Na we zambi zinafaa kwa siri, kuko siku dunia yote tazijua. Haleluya. Na kama upendi zambi zako za siri zijulikane, amua leo kuziacha. Ambia Baba unisamehe, nimeishi muzambi za siri, leo minatubu na sitarudilia tena. Ni mulango ya kutufungulia mbingu. Bwana asifiwe sana. Kutubu ni mulango wa kutufungulia mbingu, na ule mwenye atubu donke mbingu zinafungwa kwa. Kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wa 14 ndio maandiko yanasema, aseme hey, wale wanaofua nguo zao wawe na hamu ya kuendea ule mti wa uzima na waingie katika ule mji mtakatifu. Wale wanaofua nguo, sema nguo zinachafuka lakini banazifua. Na kuchafuka ni nini? Ni kuishi kwenye dhambi, lakini unasema mie sitakufia kwenye dhambi. Unakimbia kwa Yesu, unamwambia Yesu nisamee. Ni wale wanaofua nguo zao ndio wenye wataona uzima wa milele. Nisaidie waambie mko pembeni yako, waambie mbingu hakutaingia bachafu. Mbingu haiko ya tate yako, asotaingia na machafuko yako. Mbingu ni ya watakatifu wa Mungu. Mbingu haiko tu ya Bakristo ba SSR, hapana. Mbingu ni ya benye banaishi toba ya kweli. O mie mimi natowaka sana. Mbingu haiko ya batu ya kutoa, mbingu ni ya batu wa kutubu. Muda naishia hapa, tuachie hapa. Mungu awabariki na mie Mungu anibariki.